Thaminan, tuangalie jambo la nane, nikomee hapa kwa sababu ya muda sio rafiki tena. Jambo la nane ambalo mimi na wewe itakuwa ni chanzo kusamehewa na kufutiwa dhambi zetu, qaulu alhamdulillah, kusema tu alhamdulillah baada alintihai min alakli, baada ya kumaliza kula chakula chako, wa inda lubsi thaubi, na wakati wa kuvaa nguo. Allahu akbar! Katika mambo ambayo yanakuwa ni sababu na chanzo kusamehewa na kufutiwa makosa yetu, unaposema baada ya kumaliza kwako kula chakula alhamdulillah, dhambi zako shekhe zimefutwa. Shekhe, ukasema baada ya kuvaa mavazi yako, baada ya kuvaa nguo zako alhamdulillah, dhambi zako zimefutwa. Shekhe, tunataka nini sisi shekhe? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man akala taaman, yoyote mwenye kula chakula, thumma qala, kisha akasema baada ya kula chakula, alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba at'amani hadha at'am, aliyenilisha chakula hiki, warazaqanihi, na akanipa mimi riziki, min ghairi hauli minni wala quwa, pasi na ujanja, pasi na uwerevu, pasi na nguvu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Allahu akbar. Je, leo tunamshukuru Allah baada ya kumaliza kula chakula? Ikiwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla an taakula taama, kabla haujakula chakula lazima useme bismillah. Ikiwa bismillahi leo watu wanaisahau, fama balu alhamdulillahi baada alintiha, inakuwaje kusema alhamdulillah baada ya kumaliza chakula? Wakati bismillahi ukisema, wale majini mashetani wote hawana uwezo wa kula chakula chako, lakini ukisahau bismillah, siku hiyo wanaambiana, oya, leo tumepata msosi, leo tumepata chakula na tumepata sehemu ya kulala. Leo unaisahau albasmala bismillah, utaikumbuka alhamdulillah. Kwa hiyo yule ambaye mwenye kusema alhamdulillah baada ya kula chakula, haya ndiyo mambo ambayo anayoyapata mbele ya Allah jalla fi'ala. Waman labisa thauban faqal, na yule mwenye kuvaa vazi lake akasema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba kasani hadha, amenivisha vazi hili, warazaqanihi, na akaniruzuku vazi hili, min ghairi hauli minni wala quwwa, pasi na ujanja, pasi na nguvu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Nguo shekh, baada ya kuvaa tu ukasema alhamdulillah, habari imeisha shekh, wasamehewa dhambi zako. Haya, twataka nini sisi? Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3285. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 686.